Imeshaanza. Kwa hiyo huku tapatapa maneno kila kitu, ndiyo dabi hiyo kick off yake. Kwa hiyo kuweni na utayari. Kitu cha muhimu zaidi kwa sasa hivi ni Yanga yetu. Yanga inatakiwa ishinde hii michezo. Watu najua wanafanya kila hila hapa Yanga isimame. Kuna watu mimi nimewasikia, yani watu hawa hawa wanasema dabi bana imepoteza mvuto. Mtu kabisa wa Yanga, kabisa wa Yanga, dabi imepoteza mvuto bana, Simba ashafungwa sana. Mtu wa Yanga huyo, poteza mvuto, dabi ishafungwa sana. Dabi tuilinde, tuilindeje yani? Kwa mfano tuilindeje? Haya we Yanga unataka tuilindeje dabi yani?
Mwape fedha wenzenu washinde.
Kwamba tusipeleke timu tufanye tufungwe. Ndio Yanga tuko hivyo. Ndio wanasema chunguzeni kauli za watu. Ndio Yanga yani kwamba eti bana dabi hii imepoteza mvuto hii dabi.
Wanasema nini?
Simba ashafungwa sana. Ndio mtu wa Yanga huyo.
Sasa hivi ya kusajili kila miezi 6.
Hawa Yanga wa kudownload hawa eh?
Mnasajili kila miezi 6.
Mnasajili kila miezi 6 hivi.
Ndio ninawaambia, ndio katika hilo kundi sasa nilowaambia la maneno mengi mtakayoyasikia. Wala msiwe na wasiwasi. Sisi cha muhimu tumetulia, tunakwenda focus yetu vizuri kuelekea mechi ya Namungo, mechi ya JKT na mechi ya Dabi. Yaani wanachokifanya sasa hivi ni kutaka kutolea upu. Na wala hawawazi tarehe moja. Wanaangalia hizi mechi mbili hawa Yanga tukiwaweka busy hapa pakiwa pana maneno maneno pale wanaweza kuangusha mechi, alafu kule kwao tuwafiane. Ndio hatutajibu kunguni yoyote yule, hatuta entertain chawa yoyote yule. Focus ya Yanga sasa hivi ni kuelekea kwenye hii michezo tupate matokeo mazuri. Tukishamaliza hizi mechi nitakuja. Katika hao wote waliozungumza hamna hata mmoja ambaye si mudu. Wote hao kwangu ni uzito wao ni uzito wa chini, uzito mwepesi ule. Wote hao.
Hadi yule.
Wote uzito mwepesi hao, wote wanaozungumza uzito wao mwepesi hao.
Huyo msemaji
Hamna hata mmoja. Na wanajijua. Yaani katika wote wanaozungumza wanajijua uzito wao ni mwepesi kwangu mimi. Hatujibu mtu sasa hivi.
baadhi ya mashabiki wameweza kuwajibu.
Tutakuja kuzungumza nao baadaye. Sasa hivi akili yetu sisi focus ni kushinda mechi zinazokuja mbele. Tutajiandaa nazo kwa utulivu mkubwa, hakutakuwa na mizengo yoyote, tutashinda hizo mechi inshallah. Anza. Yaani.